Naam, mtazamaji wa Mwananchi Digital, tunaendelea tulipoishia na leo tumekusogezea updates kuhusiana na mzozo unaoendelea kati ya Russia na Ukraine, na taarifa iliyopo ni kwamba Rais wa Ukraine Volodymyr Zelenskyy amesema Ukraine inatambua kwamba haina uwezo na haitaweza kuyarejesha maeneo yake yaliyotwaliwa na Russia ikiwemo eneo la Crimea lililotwaliwa na vikosi vya Russia tangu mwaka 2014. Miongoni mwa maeneo ya mashariki mwa Ukraine ambayo yanashikiliwa na vikosi vya Vladimir Putin ukiachilia Ukraine ni pamoja na eneo la mkoa wa Donetsk, Luhansk, Kherson, Pekrovisk na Zaporizhia nchini humo. Akizungumza jana na gazeti la Ufaransa la Le Parrisien, Zelenskyy alisema pamoja na maeneo hayo kuingia mikononi mwa Russia, ila Ukraine haitoyatambua kuwa yanamilikiwa na Rais Vladimir Putin. Ameenda mbali na kusema kuwa anaamini kuwa hawatoyarejesha kwa mtutu wa bunduki. Badala yake Ukraine imebakiwa na njia moja ya kurejesha ambayo ni kwa kutumia mbinu za kidiplomasia ambayo inatarajia kuitumia kumshawishi Vladimir Putin kuondoa vikosi vyake katika maeneo hayo. Kauli hiyo ya Zelenskyy inakuja ukiwa umepita mwezi mmoja toka atoe kauli yake tata na kusema kwamba suala la maridhiano na kusitishwa kwa vita kati ya mataifa hayo halitawezekana isipokuwa endapo Russia itayaachia maeneo ya Ukraine inayoakalia kimabavu. Jana Jumatano, Zelenskyy alisema Ukraine haina tena nguvu ya kuyarejesha maeneo yake hayo kutoka mikononi mwa vikosi vya Vladimir Putin. Na nukuu, "Hatuwezi kuyakatia tamaa maeneo yetu. Hii ni kwa sababu katiba ya Ukraine inatukataza kufanya hivyo. Kiutawala, yaani de facto, haya maeneo sasa hivi yako chini ya Warusia, hatuna nguvu tena ya kuyarejesha. Tumebakiwa na njia moja pekee ya kutumia, ni kutumia njia ya kidiplomasia kwa kuongeza msukumo wa jumuiya ya kimataifa kumlazimisha Putin kuyaachia," alisema Rais Zelenskyy alipozungumza na Le Parisien. Kauli ya rais huyo wa Ukraine imetolewa siku chache tangu katibu mkuu wa Wizara ya Ulinzi ya Uingereza John Healey apitishe bajeti ya euro milioni 225 sawa na kiasi cha shilingi bilioni 560 za Kitanzania kufadhili shughuli za kijeshi nchini Ukraine. Healey katika ziara yake alipotembelea Kyiv alisema uongozi wa Uingereza utaendelea kuiunga mkono Ukraine katika kipindi chote cha mwaka 2025. Namnukuu, "Tutajitahidi kutoa mafunzo ya kijeshi na kutoa mbinu za kuwawezesha kushinda mapambano ikiwemo kuwapatia droni na makombora kupitia bajeti hiyo ya euro milioni 225, alisema katibu mkuu huyo. Siku hiyo hiyo, kiongozi mkuu wa jumuiya ya kujilinda ya NATO Mark Rutte alitoa kauli akisema lengo la jumuiya hiyo ni kuweka Ukraine katika nafasi ya kufanya mazungumzo ya amani na taifa la Russia. Lakini Mark Rutte alionekana mwenye kukata tamaa wakati anatoa kauli hiyo iwapo mazungumzo hayo anayolenga kuyafanya na kuyapigania yatafanikiwa na ni lini atalifanikisha hilo, huku akiacha mamlaka ya suala hilo mikononi mwa Vladimir Putin. Na nukuu, "Ajenda kuu kwa sasa ya NATO ni kuwaeleza Rais Zelenskyy na wasaidizi wake kuwa wanapaswa kukubali kufanya mazungumzo ya amani na Vladimir Putin." Alisema uelekeo wa sasa unapaswa kuangalia namna ya kumshawishi Vladimir Putin akubali kufanya mazungumzo ya amani, na kama akikataa, basi NATO itajiimarisha na kuimarishia ulinzi Ukraine ili isiendelee kufanyiwa uvamizi na Russia. Hata hivyo, ikulu ya Kremlin wiki iliyoisha ilisema vita kati yake na Ukraine itaendelea hadi pale ambapo Russia itatimiza malengo yake nchini Ukraine, malengo ambayo Rais Putin alisema yatafikiwa ama kwa vita au mazungumzo. Msemaji wa ikulu ya Kremlin Dmitry Peskov alisema hakutakuwa na mazungumzo kati ya Russia na Ukraine siku za usoni, akirejea kauli ya Zelenskyy aliyoisema hakuna mazungumzo kati ya Ukraine na Russia yatakayofanyika. Wiki iliyoisha Zelenskyy alipofanya mahojiano na Sky News alisema mazungumzo ya Russia na Ukraine hayatafikiwa hadi pale maeneo ambayo yanatawaliwa na Russia kimabavu yatakapowekwa chini ya mwamvuli wa NATO. Baada ya maeneo hayo kuwekwa chini ya mwamvuli wa NATO, ndipo sasa Ukraine inaweza kwenda kwenye meza ya mazungumzo na Russia kwa njia ya kidiplomasia ili kurejesha yale maeneo ambayo tayari yamewekwa chini ya uangalizi wa Russia kwa njia ya mazungumzo. Na nukuu, "Kama tunataka kukomesha athari ya vita, tunataka maeneo ya Ukraine ambayo hayajafikiwa na vikosi vya Russia kuwekwa chini ya mwamvuli wa NATO," alisema Zelenskyy. Naendelea kumnukuu, "Tunapaswa kulifanya jambo hilo Kwa uharaka zaidi. Baada ya hapo ndipo tuanze kutumia njia za kidiplomasia kuyarejesha yale ambayo yametwaliwa na Russia, alisema Rais Zelenskyy alipozungumza na Sky News. Alipofanya mazungumzo na Sky News Jumatano wiki iliyoisha kabla ya kwenda kuonana na viongozi wa mataifa ya Ulaya na Marekani akiwemo Rutte na David Lammy ambaye ni katibu mkuu wa mambo ya nje wa Uingereza. Na nukuu, "Hadi muda huu sioni dalili za Rais Putin kuingia kwenye maridhiano. Ninachokiona ndani yake ni kwamba ataendelea kurusha makombora na ninaona kabisa kuna dalili za wazi akiendelea kuwamaliza vijana wake kupitia makombora yetu tuliyopewa na mataifa ya Magharibi. Hadi sasa tumeshaona hatutaweza kufika popote kwa meza ya mazungumzo," alisisitiza Rais Zelenskyy alipofanya mahojiano hayo. Aliongeza kwamba anavyomjua Rais Putin ni kwamba sio mtu wa kukaa kwenye meza ya mazungumzo na mataifa yoyote hususan ya Ulaya. Na masaa kadhaa baadaye, Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer naye akampigia Donald Trump kumshawishi kuungana nao kuisupport Ukraine, ombi ambalo Trump alitolea nje na kusema iwapo Ukraine haitaki kuingia kwenye meza ya mazungumzo, basi NATO ijiandae kuiunga mkono peke yake bila uwepo wa taifa la Marekani. Kinachokuja kichwani hadi sasa ni kwamba huenda Zelenskyy ameshaona dalili za kukatika kwa misaada kutoka Marekani na kushushiwa kipigo kizito kutoka Russia, jambo ambalo likifanyika basi itakuwa ndio mwisho wa utawala wa Zelenskyy na Ukraine yote rasmi inaweza kuwa chini ya utawala wa Rais Vladimir Putin. Pengine ni upi sasa mtazamo wako mtazamaji wa Mwananchi Digital kuhusiana na kauli hiyo ya Zelenskyy ya kudai hawana nguvu ya kuendelea kupigana dhidi ya vikosi vya Russia? Pengine unaiona Ukraine ikitwaliwa na Russia ama itaweza kuyarejesha yale maeneo yake ambayo yanashikiliwa na vikosi vya Russia? Niandikie hapo chini kwenye comment section, na mimi ni Mgongo Kaitira, nikuombe salia tu kuendelea kufuatilia Mwananchi Digital, tutakusogezea kila updates inayojiri kwenye mzozo huo.